Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Nafikiri kabla ya game mwanzoni nilisema kabisa hakuna mechi rahisi kati ya Simba na Mtibwa. Huwaga ni mechi nzuri toka muda mrefu sana. Mtibwa ni timu ambayo inajulikana, timu ambayo ina wachezaji ambao wana vipaji, timu ambayo inacheza. Kwa hiyo nikajua kabisa leo lazima mechi itakuwa ngumu, na sisi tulijipanga pamoja na ugumu wa Mtibwa tuweze kupata matokeo, na ndio maana tumepata matokeo. Nawapongeza wachezaji wangu kwa kuweza kufuata maelekezo na kufanya kile kitu ambacho tumewatuma na hatimaye kuwapa Simba furaha kwa kuweza kuwapatia pointi tatu muhimu katika game yetu hii ya leo.
Ningependa kuruhusu maswali kutoka kwa waandishi kuelekea mchezo wa leo. Maswali matatu.
Coach, hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Kipindi cha kwanza kama dakika 10 za mwanzo timu yako ilionekana kama imezidiwa, ila baada ya kufanikiwa kupata goli kupitia Sakho kuna kasi fulani imeongezeka. Mabadiliko uliyofanya katika kikosi unahisi ndio sababu ya kufanya vizuri mchezo leo?
Ukiangalia kama katika game mbili zilizopita kuna baadhi ya wachezaji tumewakosa leo, mchezaji kama Mzamiru Yassin ambaye alipata injuries, lakini tumemkosa mchezaji kama Peter Banda ambaye tumemuuza. Kwa hiyo ukiangalia kwenye upande wa midfield kidogo tuliweza kuweza kumsogeza, ukiangalia wachezaji wale wengine injury hawajarudi. Kwa hiyo ilibidi tumsogeze Pape kama midfield, kitu ambacho kwake ilikuwa ni ngumu sana, lakini baadaye baada ya kumtoa Pape pale kumpeleka Banda kidogo tulipata nafuu na kuweza kucheza vizuri. Mwanzoni hatukuwa vizuri sana, lakini baadaye tuliweza kwenda vizuri na hatimaye kuweza kupata ushindi wa mechi.
Swali la pili. Swali la pili. Swali.
Kocha, hongera kwa ushindi. Leo pia tumeona miongoni mwa wachezaji walioanza ni Pascal Wawa, tumeona long balls alizokuwa anazipiga. Kwa kiasi gani mtamisi sasa?
Ni kweli Pascal Wawa, kwanza naweza kusema kwamba kwa wachezaji wa Kitanzania inabidi awe ni mfano kwao. Ni mchezaji ambaye kwa Watanzania katuachia alama kubwa sana na siongelee toka ambapo alikuwa huko Simba, toka ametokea Azam na kuja Simba, ni mchezaji kiukweli amekuwa na discipline hali ya juu sana. Ukiangalia hata umri wake unaenda, lakini bado yuko kwenye kiwango kizuri sana. Vile vile mimi tutammiss kwa sababu ni mtu kwanza anapenda jokes na kila mtu, ni mtu ambaye ni rafiki wa kila mtu. Katika discipline kiukweli ni mtu ambaye yuko vizuri kabisa. Sidhani anaona hata tayari kishatangaza kuachwa kwenda kwenye maisha mengine, lakini anasema ngoja nimalizie mechi zilizopita, uone ni jinsi gani ambavyo mtu anajitambua. Kwa kweli tutamisi, lakini yote kwa yote tumtakie kila laheri na kumtakia maisha mema katika maisha yake mapya huko.
Swali la tatu. Swali la tatu. Mwalimu. Nadhani mwalimu. Asante.
Asante.
Mwalimu, karibu kwenye mkutano wa habari uweze kuelezea mchezo leo umekuwaje mpaka kuweza kupoteza mchezo wa leo. Karibu.
Mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports ulikuwa ni mchezo mmoja mzuri na tegemea mchezo ambao utakuwa ni ushindani pande zote mbili. Simba wameweza kupata alama tatu dhidi yetu. Nafikiri experience imeenda kuamua mechi katika mchezo wa leo.
Ningependa kuruhusu maswali matatu kwa mwalimu kuelekea kulingana na mchezo wa leo. Maswali matatu.
Coach, cha kwanza pole kwa mchezo. Katika msimu huu hakuna mchezaji wako hata mmoja katika safu ya ushambuliaji ambaye ametimiza mabao 5. Umekuwa na misses of chances nyingi sana katika kikosi chako, sasa kwa striker wako wa mbele. Shida hasa ni nini?
Yeah, asante kwanza kwa kunipa pole, lakini la pili nikukatishe kwamba umekosea au utakuwa ufuatilia habari zaidi za Mtibwa Sugar. Striker wetu Brian Mayanja ana goli 6 katika ligi hii ya Tanzania na huyu tumemsajili dirisha dogo wa kuanza ligi. Kwa hiyo kama utakuwa unafuatilia details zetu vizuri utakuta alama zake 6 katika dirisha dogo. Kuhusu masuala ya kufunga, mtu yoyote anaweza kufunga goli katika timu. Tunasikitika kwamba tuna magoli machache, lakini ndio wakati huu, sio Mtibwa Sugar tu. Ukiangalia kuna timu zina average mbaya ambao katika ufungaji na kufunga magoli. Wewe tujipongeze sisi, average yetu ya kufungwa sio kubwa sana, lakini pia kufunga sio kubwa sana. Tutajipanga next time katika mechi ambazo zinafuatia.
Swali la pili.
Sababu kocha, pia kuna vitu chanya bila shaka, licha ya kupoteza mchezo, lakini kuna vitu chanya umeviona kutoka kwa timu yako. Umebaki na michezo miwili, labda ni vitu gani chanya umeviona kutoka kwa wachezaji wako kwenye mchezo wa leo?
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja.
Kufanya kazi na wachezaji kwa sababu wengi bado wanaenda sasa kwenye kuwa matured player, wanatoka chini. Sasa kazi ambayo wanaifanya ni kubwa sana. Hiki kitu ambacho wamefanya special sana, na mimi nafurahi zaidi, naamini wanaenda kufanya kitu. Tunaenda kucheza kumaliza michezo miwili ambayo imebaki. Mungu ndo anajua nini alichopanga, lakini na imani tunaenda kupata alama tatu katika michezo miwili iliyobaki, tunaenda kuwa salama kabisa, na hii timu haitoenda kubadilika sana. Next time, next season timu itaenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tuna young player wengi sana. Hii sisi tunatengeneza Mtibwa, mnajua kuhusu swala letu la vijana. Hawa vijana wetu tumepandisha na ndio sasa hivi wanacheza ligi. Maana hiyo mwaka mmoja miwili wanaenda kupata experience, tunakuwa na timu kubwa. Kwa hilo hatuogopi wala hatutetereki.
Swali la tatu.
Mwalimu, kama wenzangu walivyosema, pole kwa matokeo, lakini wakati mnakabiliana na kuja kukabiliana na Simba, michezo kama zaidi ya 10, Mtibwa haikuweza kupata matokeo mbele ya Simba. Wakati mnakuja kukabiliana na Simba mkiwa katika nafasi mbaya pia kwenye msimamo wa ligi, nafasi ya kuweza kushuka daraja kama hamkufanya vizuri. Sasa uliwaambia nini kabla wachezaji wako wanapokutana na Simba?
Mimi nafikiri ni mipango ya kiufundi zaidi, haitokuwa sawa kuiongelea hapa kwa sababu sio sehemu yake sahihi, lakini tumeingia kwa game discipline kwa sababu Simba ni timu moja yenye experience, ni timu yenye professional player, lazima tuende kwa kuwaheshimu, pia tuende kwa kuweka mbinu zetu kuangalia kwamba zitaenda kufaulu ama hazitofaulu. Kwa mchezo wa leo hazikwenda kufaulu, tumepoteza sisi. Naweza kusema experience wameenda kumaliza mchezo. Simba wana experience players wengi, kwa hiyo wameenda kumaliza mchezo kwa experience. Game tumeona balance 50-50. Kama umekuja hata kama timu unakuta watu wako pungufu, lakini ukiangalia Mtibwa the way wanacheza huwezi ukajua.
Kwa mechi zilizobakia, pengine nini ambacho unawaambia wana Mtibwa, unaweza kutoboa hapa au mtabakia?
Tushiriki pamoja katika kushikamana wakati huu, kwa sababu wakati mgumu ndio wakati wanaume wanaonekana uko wapi na wakati fans wa kweli wanakuwa wapi. Sisi Mtibwa Sugar tuna imani katika michezo ambayo imebaki tunaenda kupata alama na kuwa salama.
Swali la nyongeza.
Kocha, kipindi cha kwanza wachezaji wako walipata clear chance takriban tatu, lakini pia kuna nafasi ambayo walikuwa wanazipata wanashindwa kutengeneza. Nafikiri tatizo liko wapi?
Nimeenda kusema experience player wameenda kumaliza mechi. Ina maana hili neno twende tulichambue vizuri ndugu waandishi. Nikisema experience ina maana Simba hawakupata clear chance kama tulivyotengeneza Mtibwa Factory. Sawa, tumetengeneza clear chance, lakini kutokuwa experience player tumeshindwa kutumia zile chance. Simba experience player wametengeneza chance ambazo hazikuwa bora kama za Mtibwa, wameenda kumaliza mechi. Niwapongeze Simba, ila tutajipanga katika mchezo ujao na.